Viongozi pamoja na mama wazee tumeshirikiana kwa karibu sana kwa ajili ya kufanya jambo hili. Nami ninamshukuru Mungu kwa sababu wamama hawa wamekuwa mstari wa mbele wakiendelea kutusapoti kwa namna mbalimbali kwa ajili ya utumishi ambao tunaufanya. Ninawashukuru wanawake wote kwa namna ambavyo mmejitoa kipekee sana. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Nina uhakika kabisa hakuna kitakachozuilia baraka za Mungu kushuka kwenu kwa hichi ambacho mmekifanya. Tusichoke, tufanye kila wakati ambapo Mungu anatupa nafasi ya kufanya. Bwana asifiwe. Siku ya leo tulipanga kumtegemeza mchungaji wetu, mtumishi wa Mungu, na lengo letu lilikuwa ni kutegemeza kupata furniture kwa ajili ya familia ya mchungaji, tupate sofa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya michango ambayo mmeitoa, kwa kile ambacho mmekifanya na hata kufanikisha siku hii ya leo. Nitaomba familia ya mchungaji iweze kusogea hapa mbele ili tuweze kukabidhi kile ambacho Mungu ametujalia kufanya. Kama wanawake watumishi ambao tunafanya kazi ya Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, huu ni wajibu wetu kufanya. Tunamshukuru Mungu kwa michango ambayo tumepata na tumefanikiwa kupata shilingi milioni 2.
Atamlinda mume wake kwa maombi, atamlinda kwa maombi.
Fedha hizo tutaenda kuzikabidhi mahali hapa, tutakabidhi kwa familia ya mchungaji ili iweze kufanya kazi ile ambayo tulitamani kuifanya kwao. Bwana asifiwe. Lakini pia tuna gunia la mpunga nalo pia tutakabidhi kwa familia ya mchungaji. Naomba nimkaribishe mhasibu.
Mungu anatutambua sisi wanawake ya kwamba tuifanye kazi yake. Wanawake, maombi tudumu siku zote. Wanawake, kutegemeza ni kazi yetu. Wanawake.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo na tunaiomba familia ya mchungaji iweze kupokea sadaka hii kutoka kwenye mikono na mioyo ya wanawake na wale wote ambao wameshiriki kufanya kazi hii. Tunasema kwamba Mungu awabariki kupitia sadaka hiyo na akawawezeshe na kuwafanikisha katika yote. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Wa baba haleluya. Tumepokea ujumbe. Amina. Mungu awabariki sana kanisa la Bwana, na Mungu awabariki wa mama kwa kujitoa kwenu kwa sadaka nzuri ambayo mmetupatia familia yangu. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema Mungu awakumbuke mahitaji yenu na aweze kuwafanikisha mambo yenu yote. Ni moja ya utumishi wa mwanamke ambayo Biblia inamtambua mwanamke, na ndio maana mmesimama kufanya. Kwa mko kibibilia kabisa, ninaamini Mungu wa mbinguni lazima atafanya. Wanawake waliotembea na Yesu waliona mambo makubwa katika familia zao na hata katika maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wanawake, lakini Mungu awabariki wa baba wote ambao mmetoa michango yenu kuwafanikisha wanawake, kanisa lote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wamama. Tunapokea kwa shukrani toleo ile ambalo mmelitoa kwa familia yangu, na niahidi kwamba litafanya kazi ile iliyokusudiwa vizuri kabisa. Wote ambao mmeshiriki, wanaume pia, Mungu awabariki sana. Tunapokea hii kitu kwa shukrani, na jambo pekee ambalo wanaweza kulifanya ni kuwaombea kwa Bwana. Amen. Naomba ufunike macho yako, weke mkono wako mmoja kifuani, mwingine uinue juu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya idara ya wanawake watumishi. Nikushukuru kwa ajili ya maono ambayo wamekuwa nayo kutegemeza familia yangu. Na leo hii Bwana wamefanya. Tunapokea kwa shukurani toleo hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale walipotoa, Mungu naomba ukawazidishie, ukawainue zaidi, ukibariki kazi za mikono yao, ukibariki walioajiriwa na waliojiajiri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahitaji walionayo naomba ukutane nayo, e Jehova.
Haja za mioyo yao, mipango yao, maono na ndoto zao za kifamilia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kwamba ukaguse na kuwabarikia. Bariki uzao wao, wabariki mchana na jioni, asubuhi na usiku. Neema yako Bwana ikasimame upande wao na ukasimame upande wao kama Mungu mwenye nguvu. Ninakupa sifa na heshima, mfalme wa amani, nikisema asante kwa sababu utatenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.